Na tumeweza kupokea taarifa kuwa kuna tukio limejitokeza maeneo haya na tukaona tuwawafikie kwa niaba ya kutujuza mawili matatu. Imekuwaje mpaka tukio hili limetokea na taarifa zimepatikana kwa muda gani, lakini mpaka sasa hivi serikali imesimamia katika upana gani? Tungeomba tujue tatizo limetokea muda gani mpaka sasa.
Da.
Geukia kwa kutazama.
Shehe, toa maelezo, maanake kwa kweli mimi nimekutia kati tu.
Umepatia kati.
Eh.
Okay, basi tuombe kiongozi.
Kutana na waheshimiwa pale, kuna wenyewe
Toa maelezo.
Haina shida, tunakwenda.
wahusika.
Tunaomba kwanza wewe kidogo utupe mawili matatu, usiogope.
Hamna.
Utupe mawili matatu alafu
Maelezo msiba sisi tumekutia kati kwa jinsi ambavyo tulivyotoka, sababu msiba umetokea Chuga. Kwa hiyo sisi tumetokea Kisasa. Kwa hiyo nashindwa kukuelezea kutokana na mazingira ambazo tuliotokea. Kwa hiyo kutana wenyewe hapo hapo husika utapata mawili matatu au kutana na mheshimiwa huyo.
okay, basi sawa. Nafikiri moja ya watu ambao ni wahanga wa tukio hili nimekutana na mheshimiwa hapa kutoka Suluhu TV, ninaendelea kuripoti harakati zote ambazo zinazoendelea hapa. Habari yako kiongozi?
Salama, kwema.
Wakuone huku.
Kwema.
Kwema. Tumepata taarifa ya kushtukiza na ni ya ghafla sana kwamba kuna tukio la mauaji limetokea maeneo haya. Hebu unaweza ukatuelezea tukio limetokea katika namna gani na taarifa pia mmezipata ndani ya muda gani?
So tukio la mauaji ni ajali.
Ni ajali.
Manake mauaji ni kitu kingine, ajali ni kitu kingine. Kwa ukisema mauaji, inabidi tumtafute aliyetekeleza ile tukio. Hii ni ajali kwamba watu wamekuja kusalimia, lakini bahati mbaya njia ya kupita ni lazima ipite kwenye mkondo wa maji, wamepita na wameanguka, ndo mambo haya mengine yakatokea. Kwa hiyo ni ajali.
Ni ajali ambayo imetokea katika wakiwa wanatembea kwa mguu, aidha walikuwa kuna usafiri.
Kwa miguu, kwa miguu. Ni njia ya mchapuko kwa mguu. Ili wafike sehemu wanaotaka kufika kuna njia ya mchapuko kwa mguu. Kwa hiyo lazima wazunguke, inaingia kidogo tu kwenye mkondo wa maji, ndiko ajali ilikotokea.
Okay, sawa. Na baada ya kupata taarifa hiyo ni jukumu gani ambalo limechukuliwa mpaka sasa?
Kama unavyoona tumetembelewa na viongozi wakuu wa wilaya, mbunge, mheshimiwa waziri wa nani, Mheshimiwa Abdallah Ulega pamoja na mkuu wa wilaya wako hapa. Wote wamekuja kuungana na sisi katika jitihada hizi za kutafuta. Kwanza tumefanya locally kutafuta, lakini kwa sasa tumeambiwa kwa sababu serikali kuu ishafika, wamesema watuletee watu wa zimamoto nao pia kuja kuongeza nguvu katika utafutaji. Mmoja amepatikana na amefanyiwa mazishi jana usiku, mtoto wa mwaka na point hivi. Huyu mwingine ndo mpaka sasa bado hajaonekana. Kwa hiyo ndo jitihada bado zinaendelea za kumtafuta.
Kwa kwenye safari yao walikuwa watu wawili,
Walikuwa takribani wanne, kwa sababu hata sisi viongozi hatukuwepo sehemu ya tukio wakati inatokea. Tunapata taarifa. Inavyosemekana walikuwa wanne. Wawili wakubwa, lakini hao wawili wadogo. Kwa hiyo hao wadogo ndio waliopata hizo hitilafu.
ila wakubwa wenyewe wamepona.
Wamepona.
Na mpaka sasa hivi wakubwa hao wako wapi?
Wako hapa hapa.
Wako.
Manake ni wazazi halisi. Manake kuna mama na mwanae, pia huyo huyo mama na mjukuu wake. Manake mama na watoto wake wawili pamoja na mjukuu mmoja.
Sawa, basi tunashukuru kwa taarifa yako na Suluhu TV ipo kiganjani mwako. Endelea kufuatilia habari zetu.
Karibuni.
Asante.
Karibuni Kisasa.
Asante sana. Kama jinsi mmeweza kusikia kwamba ilikuwa si mauaji kama jinsi ambavyo taarifa zimevyopatikana na zimevyotokea. Ni ajali ambayo imejitokeza baina ya familia ambayo ilikuwa ikitoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na kwa bahati mbaya pakaweza kutokea sintofahamu, na ndani ya watu hao wawili wameweza kupona, lakini wawili pia mmoja akapatikana, mmoja ndio bado hajapatikana. Na mpaka sasa hivi naona ni jeshi la polisi liko hapa na serikali kiujumla wakiendelea kufuatilia na kujua ni namna gani wataweza kumpata huyu mwingine kwa niaba ya taratibu zingine kufuata. Lakini mpaka hapo nafikiri tutaenda kuongea na viongozi wa serikali pia kwa niaba ya kutujuza mawili matatu ili tuweze kutambua nini hadhima na nini kilichoendelea na nini kipo mpaka sasa katika harakati za kutafuta mwili huo mwingine uliobaki. Endelea kunifuatilia. Habari za sasa kiongozi.
Salama.
Namshukuru Mungu heri.
Safi.
Ni mwandishi wa habari kutoka Suluhu TV na nimekuja hapa kwa niaba ya kupata mawili matatu baada ya kupata taarifa za kushtukiza katika eneo hili. Tukaona kama Suluhu TV tuweze kutembelea maeneo haya na kuweza kutujuza mawili matatu. Tumeweza kupata taarifa kuwa kuna vifo vimetokea hapa, lakini kuna sintofahamu ya kujua vifo hivyo vimetokea katika mazingira gani, katika namna gani, lakini mpaka sasa taratibu zilizopo ni taratibu gani kuhusu mili hiyo.
Hapa kuna matatizo yametokea kweli kwamba wako watoto wawili wamezama katika huu mto Mzinga wakati wakiwa wanavuka.
Sasa bahati mbaya hao watoto wawili wakadondoka ndani ya mto na mzazi wao naye pia alidondoka, lakini kwa sababu alijaribu jaribu kidogo kutaka kuwaokoa akashindwa. Basi watu wengine wakaja wakasaidia kuongeza nguvu. Bahati nzuri mtoto mmoja akapatikana na amezikwa jana, lakini huyu mwingine hakupatikana. Ndio jitihada zinazoendelea sasa hivi.
Sawa, na mpaka sasa kuna utaratibu gani ambao unaofuatika sasa hivi kupitia kutafutwa kwa mwili huo mwingine?
Utaratibu ni kwamba serikali ya wilaya ya Mkuranga imeongeza nguvu ya hao wananchi ambao walikuwa wanaendelea na juhudi hizo tangu jana, nao wameongeza askari wa akiba karibu 30 hivi. Lakini kama haitoshi, hata mkuu wa mkoa ametuma ujumbe, tumepata taarifa hapa sasa hivi kwa ajili ya kuongeza nguvu. Ni kwamba serikali iko pamoja na wananchi katika kuusaka mwili mpaka upatikane au vinginevyo, lakini jitihada kubwa zinafanyika.
Sawa, na katika mto huu aidha matukio mengi yamekuwa yakitokea, na ikiwa kama jeshi la polisi na usalama pia kwa raia, hilo jukumu linachukuliwaje mpaka sasa? Kwa sababu ni moja ya matukio ambayo yanatokea mengi sana hapa, lakini hajaonekana kwamba kuna chochote ambacho kinafanyika kuhusu mazingira haya yalivyo na usalama pia kwa wananchi.
Kama walikuwepo mwanzoni, Mheshimiwa mbunge ameeleza vizuri kwamba ziko jitihada nyingi zinazofanyika kuimarisha vivuko vyetu ili watu waweze kuvuka katika huu mto kupitia vivuko salama, na tayari ziko pesa za kutengeneza vivuko hapo maeneo hapo walipopata shida, kutengeneza kivuko cha dharura pale cha uhakika kwa wakati huu. Kwa hiyo na hiyo fedha tayari ipo, na kwa hiyo taratibu hizo za kutengeneza zinafanyika na vingine vimeshafanyika, vivuko ambavyo viko imara na watu wanavuka. Kwa hiyo jitihada zinaendelea.
Sawa, basi nakushukuru na nashukuru kwa taarifa pia.
Asante sana. Asante sana.
Kama jinsi tumeweza kuongea na kiongozi hapa, nafikiri tumeweza kusikia mawili matatu kupitia Suluhu TV kiganjani mwako. Ni mimi Faisal Makasti tena nikiwa ndani ya Suluhu TV, ninaendelea kukujulisha.